Nimekuuliza swali. What is this? Unafanyia mtu. The Trust Pin agencies ndio hii. Trust Pin. Ndio hii. Hii ni unafanyia mtu. Amekulipa total of 157. Hajatoka Kenya. Hajatoka Kenya, umemdeduct 120K. Unamrefundia 36,000. Nakuuliza hiyo ni unafanyia mtoto wa mtu? Hiyo unafanyia mtoto wa mtu. Hapo one con woman called Rish Kamunge. Rish Kamunge. Now, I want us to start agreeing that we don't blame the people, the victims who have fallen into the hands of Rish Kamunge. That's the first thing. Tusiwalaumu. Why? I'll give you a reason. Because others were manipulated before exposes, and others fell into the trap because wanafika mashinani kule watu hawajali TikTok. Sawa? Unaona? So I will not blame them because wanaenda mashinani kule watu hawajui kuwahusu. So they come here wakiwa na two clients. I want to dare Rish Kamunge. Number one question. One, atoe barua ambaye imemuapprove kukuwa agent wa kusafirisha watu ya NEA, ya National Employment Authority. NEA. That's the first thing I'm daring her to do. Today, this morning, I want her to provide NEA na awapostie. Na asiwapostie kitu inaitwa ati Trust Pin verified. Asiwaambie Trust Pin verified na Trust Pin is are one thing. Let me happen. The other day, she went to the DCI headquarters. And after going to the DCI headquarters, she recorded a statement that nimemuita mwizi. I want to call you again, and if the DCI is watching, nataka kuambia mbele yao kwamba ni mwizi, sina jina ingine. I have no other name for Rish Kamunge. You are a thief. And today, I will only discuss one client. Na kuanzia leo kuna waka moto kwa sababu tunakaa kwa ofisi. Anytime from now we are coming. Umesikia? Niliposema nitaenda Comfort Homes, sikulala. Nilimaliza live nikaenda. We will come to that part. Tutakuja hapo kwenu. Kwa hiyo ofisi ya Trust Pin ambayo iko Biashara Street, 5th floor. Sawa? Biashara Street, 5th floor. Tunakam. Na sitakam peke yangu. I will come with the team of the victims. You do two things. You either refund the money, close the business, or close the business and go to jail. Period. I don't care how much you have. Jana ulikuwa kwa ofisi ya Nakuru. Ulikuwa kwa ofisi ya Nakuru jana na juzi, ulikuwa kuanzia juzi umekuwa ofisi ya Nakuru. Na ulipokuwa kwa ofisi ya Nakuru, ulikaa chini na kamkutano. Ukaambia watu you can do anything to Peter Kioi. Borake ametoka hapa kwa mtandao. Mimi nakwambia shindana na ndovu. Na nikikwambia ulikuwa kwa ofisi ya Nakuru, mimi si mjinga. Nikisema ulikuwa, wacha nikuonyeshe, nikuthibitishie ulikuwa. Nikuthibitishie ulikuwa ofisi ya Nakuru na kuthibitishia ulikuwa. Sawa? I will thibitishia you right now. Sawa? Unaona hizi? Hapa. Hizi ni chat zako personal. Hizi ni chat zako personal na ndazi expose tu saa hii, sio kesho. Hii ni video yako na sound. Umesikia? Ngoja nikuonyeshe. Tulia. Twende Telegram nikuonyeshe. Alafu nitataka kukuletea kuambia how you are a thief. I want to explain how. I want 1,000 people to tell me an agency operating under NEA, That tells you tulipe tukupee visa. Visa inakuwa cancelled, inakuwa not approved. Mtu amelipa 157,000 Kenya shillings. 150, nataka muandike hapo, andika 157,000 Kenya shillings. Alafu juu visa imekuwa cancelled, hajakubali, ijakubaliwa, anarudishiwa shilingi 36,000. 36,000 ndio anarudishiwa. Na wawekea evidence kwa karatasi saa hii. Evidence kwa karatasi. Mimi nilikwambia nitakukanyaga. Nitakukanyaga. Hey, wacha nikuoneshe. Tulia nikuonyeshe. Tulia nikuonyeshe ujue mimi siongei kitu yenye sielewi. Hey. Tulia nikukanyage. Now open. I'm opening the PDF, the file. Now we go together. Tuanze na hii. Tuanze na hii. Total paid by client. Total amount paid by client is 157,000. Sawa, ndio hii. Alafu ukuje unaambiwa aje? Unaambiwa wait. Unakuja hapa, unaambiwa total amount for sijui itinerary planning, total amount for documentation, total amount for flights holding, taxation 25,000. Haya, total paid 157,000. Total deductions is 120,000. Refundable amount is 36,000. That is one client that is crying because of Rich Kamunge. That is one client. That's one client. One client only. One client only. Siku moja tulitoka Nairobi. Tulitoka Nairobi. Na huyo client amenyang'anya hiyo pesa, saizi ako Nairobi. Yes. Rich Kamunge client ako Nairobi sahi. Alikuwa kwa ofisi yenu juzi, mkamwambia you are only refunding 36,000 out of 157,000. That is one client mwenye mmemkata 120,000 times sahi kwa ofisi yako Nakuru kuna watu 76 ambayo wanataka haki yao ya pesa yao. Niambie 120 times 76. How much is that? Rich Kamunge. How much is that? How much is that? Kuna msichana, ngoja kidogo. Kuna msichana alikuwa hapa Kenya, akaambiwa anaenda Dubai. Documents ikatengenezwa mara ngapi? Moja fake, moja mzuri. Ya kwenda peke yake ilitengenezwa, akafika airport akakwama. Kupiga simu haziingii, anakaa analala airport. Analala airport. Upande you are with Rich Kamunge. Na Rich Kamunge, you never knew why I was into your life. You never knew why I befriended you. You never knew why I was so close to you. I was so close to you to learn about you. The reason why I said I will not be your brand ambassador is because one thing you did before my eyes, uliibia mtu nikiona mbele ya macho yangu na ukaassume hiyo kitu iko sawa. I thought you are friends. I'm not a friend to anybody. I'm sorry. I am not a friend when it comes to such. Sikiza nikuelezee vizuri. Si yeye ndiye ameamka akaenda kwa DCI akashtaki Peter Kioi. Tulitoka hapa, tukatoka hapa tukakuwa tunaenda tu tunakunywa pombe, tunakula, tunakunywa, tunakula, tunakunywa, tunakula. Tukatoka tukafika mpaka Nakuru, huko mashinani kabisa, msituni. Tukaenda kwa nyumba ya mwanaume mmoja ambaye alikuwa best ya Rish. Kumbe Rish alikuwa Wameenda kuplan mambo ya ofisi ya Nakuru. Wale watu wa Nakuru waseme kama ofisi ya Nakuru ya Trust Pin Agencies. Nakuru iko. Tukaenda huko tukaingia kwa hiyo boma. Kumbe hii nyumba iko planted CCTV all over. Si ni sawa? Hiyo ofisi ikifunguliwa nilikuwa hapo. Ikifunguliwa nilikuwa hapo. Hata ikiwekwa mpaka kila kitu nilikuwa hapo. In fact, kuna video ya Rish Kamunge amepost akiwa na madam mwingine hapo kando. Huyo madam anataka kununua Trust Pin ikuwe yake. Sawa, ndio Rish Kamunge atoke aende, kama wewe mwenye uko hapo umeapply kwake visa na kuapply kwenda, kama wewe umekwama, na unajua ikisha kuwa exchange inakuwa pia inabadilishwa kila kitu, wewe unasahau pesa yako. Why am I calling out Rish Kamunge? Because she tested me. Kukanyaga kwa DCI was the last option you had. Because mimi Peter Kioi, I am fearless. I am ready to face them with the victims. You came to me telling me Peter Kioi kanyagia. I'm not kanyagia, mimi ni kiwete. Mimi ni kiwete, si kanyagi. The reason why Mercy Maina na Rish Kamunge do not align together is because Mercy Maina cannot fit into the cage of conning people. That is why they are always up. Wacha nikukumbushe Rish Kamunge. Unajua kuna siku moja pesa ya mazishi mlienda mahali, alafu ukaanza ukaulizwa pesa ya mazishi ukaanza kusema unataka inhaler unakufa. Mbona hujakufa mpaka leo? Juu story ilisahaulika. Yes, juu ulitaka inhaler na ile inhaler, hiyo inhaler ikakosekana. Ukaanza kusema unakufa, unakufa, unaulizwa kitu unakufa. I am telling you the truth. Record this, send again to the DCI. I want to know if the DCI Kenya wao wanakubali watu wadhulumiwe na kuuawa, watu wanachukuliwa Kenya. Mimi nilipigiwa na huyo officer akaniambia, hello Peter Kioi, habari yako? Kuna msichana anaitwa sijui Emily na Mary wamekuja kukushtaki DCI, wanasema wewe unawaharibia jina. Niliambia huyo DCI, na kama ni mkweli Mungu wa mbinguni asiye, nilimwambia amesema nimemuita nini? Mwizi. Nikamwambia weka loudspeaker niseme tena. Nimemuita mwizi na anarudia ni mwizi. Na kabla atoke kwa hiyo ofisi, mwambie akupatie. Mwambie akupatie NEA document kama ako nayo. Every day saying you are 23 years old and you are getting old by time every day. Every year you are 23. Are your years recycling? Kwani hata kama miaka haiwezi grow, si akili ime. Si akili ime. Watu wa Nakuru ni nduru tu kila mahali. Ui, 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 ui. Watu wa Nakuru ni nduru tu. Ni nduru. Wanapiga huku left right center. Ui, ui, ui. Ukifikiria ni ambulance. Vile wametendwa watu wa Nakuru. Na nikamwambia Rish Kamunge, afadhali mimi nakwambia saa hii kwa sababu kuna mwenye atakuua kama akwambii. Afadhali mwenye anakuambia kitu vile iko. Ikue vile iko. Ikue vile iko. And let me tell you, Rish Kamunge, if you keenly watch the yesterday's live on Lady Jacqueline's platform, vile walifika mpaka kwa kina Nyar Awendo, vile waliverify kila kitu kwa ground, na wewe tunakuja kwa ground na hutaniona hapo, lakini nitakuwa. I swear before God, I am going. Uzuri TikTok court siku hizi imekuwa serious. Kitu tutafanya, I am presenting a case to court ya hii TikTok. Na because government ya Kenya imeshindwa kushirikiana na wananchi kumalizana na our agencies, tunachukua sheria mkononi. Unajua wakati nilikuwa nasema hivyo, people were joking. Watu walifikiria I'm joking. I don't care whether you'll come for me with a gun, whether you'll come for me with police, whether you'll come for me with DCI, when I don't care. My one problem is watoto waache kupokelewa na masanduku hapa kwa majeneza hapa. Watoto wenyewe waache kuacha watoto wao nyumbani wakienda kutafuta kazi, kumbe hakuna. Mashamba za watu ziache kuuzwa. Yes. Haya dunia duara. Watoto waache kuteseka. Watoto waache kukua na hiyo hali. Wazazi wao wanauza shamba wanakupatia Rish Kamunge.
alafu watoto wao wanaenda kuhang kwa airport, umewasahau. Because what happens is, wakati ushawatoa hapa Kenya, umewapeleka, umefika mahali umewaonyesha ndio hawa ndio wameshatoka Kenya wameenda. Now after that you forget them. Mnawablock. Yes. I'm going to take this serious from now. And I don't care whether I will have a crowd or alone. I am one man show. I don't care about who is pulling me or pushing. That is me. You send a DCI to me, yeah, I told them you're a thief. Yes. Haina haja mkuwe eti mnakuja hapa TikTok mnataka kuflaunt na kuonesha 2 bedroom, 3 bedroom, sijui upper stairs, lower stairs, what? Na ni mama wa mtu analia. Shamba imeuzwa. Ni mama ya mtu analia. Mtoto wake ng'ombe ameuza ng'ombe apele akuletee pesa. Kino mtakoma nyinyi. Mtakoma. Agency itakuwa afadhali tulikuwa na ngapi Kenya? Mbili. Yenye tunajua mahali tunaenda. Yes, you cannot be gained out of Kenya for greener pastures. Ukifika huko unapata you are in total darkness, uko kwa desert, you need an oasis, hauna. Hakuna penye utatoa. Niambie mtoto wa mtu ametoka Kenya, a very naive girl who does not know anything. Ametoka amefika Dubai na vile Waarabu kwa hostile. Amefika huko, ametulia kwa airport, analala kwa airport. Hebu niambie mwanamke mwenye anakaa siku 4 ama 5 bila kuoga. Huyo mwanamke nani atamkaribia hata present issue zake? Mwanamke anahitaji usafi daily and hourly. Wewe Rish Kamunge ni kubeba wipes kwa hiyo kama tatu kako na kushinda kujipanguza panguza hivi ukionyesha watu how important you are. Umefika mpaka mahali ya kudanganya watu you can take people to America. Which agency take them? Kumana zako wewe. Inaitwa Trust Pin. Right now as we speak, this person here, this person, for real, for real, this person amelipa 157,000 Kenya shillings. Alafu unamwambia ati in the event of cancellation or refund request, the following deductions will be made based on the specific service provided. At 27% total amount of itinerary planning, 42,390, 22% of the amount of documentation processing, 34,540, 12% of the total amount of flights and hotel bookings at 18,840. Tax deduction 25,120. So in this case, we are refunding you a total of 36,110. Hajaenda mahali huyo. Sasa huyo tunaongelea mwenye hajaenda, amekwama Kenya, amenyimwa visa, lakini Rish Kamunge ako na 120K baada ya kulipwa 157. Kwanza nijibu swali rahisi, tuende polepole. Itinerary ni 42,000 for what? Twende kwa documentation 34,000. Ehe. I thought ulisema kwa ofisi, tukiwa kwa ofisi, this one is very free. You do it for them. You do them for free. Si sawa? I thought uliwaambia hivyo. Sawa? Haya. Kuna 12% of the total amount of flights and hotel bookings 18,840. Na kuuliza, twende tu polepole tuulizane kwa jina la Mungu. Hii ya booking na flight alienda wapi? Alikanyanga wapi? Because sioni mahali umembukia hotel Nairobi, amekuja kwa basi. Atulie. Akuja afuate haki yake. Ameenda wapi? Where are the bookings? Umefanya nini? Rish Kamunge. Rish Kamunge unaitisha mtu out of 157,000. You are so heartless. Sawa? Alafu unakata 120. Unakata 20 out of 157,000. Sawa? Hizi vitu zote unafanya, unaambia, unamwongelesha mtu pole pole. Ukijifanya wewe ni mzuri, ukijifanya how you are respect, unasimama. Siku ingine ulienda kwa madhabahu, kuna kanisa iko pale Nakuru. Tukitoka Nakuru tumetoka kunywa machang'aa. Tuliingia kwa kanisa tukiwa walevi. Nakumbuka. The only thing nalewanga mwili lakini akili yangu ilewi. Tukaingia kwa hiyo kanisa. Huyo pastor ulimwambia nataka kukutengenezea hii, naweza wapeleka pia kwa hiyo kanisa. Akamtengenezea pulpit na wakaweka carpet. Sawa, it worth 250,000 Kenya shillings. Alafu ukasema nakupenda pastor, ukapiga magoti mbele ya kanisa uombewe. Nakumbuka hiyo siku. Alafu kutoka hapo unamuita babe. Tuongee ukweli. Ile siku ulikuwa na birthday pale, ukaita Ile siku ulikuwa na birthday pale hapo mahali yenye huku expect nikuje. Ulikosa kunialika juu uliambia watu Peter Kioi is no longer my friend because ananikanyaga. Haya, Kanyari akaniita. Kanyari ndiye aliniita. I swear before God, tulienda kwa huku kwa Rish Kamunge huko hapa Malia, anajua anaishi Ruiru. Hapo hapo Ruiru, ile Mombasa Road. Kufika huko nikaingia, mimi niliwasalimia tu. Kutoka hapo yeye, unajua mimi nilikuwa na access. Yeye ana chat na nani? Kiengei. Ni mahali watakutana. Si ati kwamba sijui. You saying you have a very strong supportive system. Hapana, hapana. Umalaya sio supportive system. It is not a supportive system, let me tell you, my friend. It is not. It is not a supportive system. Yes. Ile siku uliniambia you only want to get into Kanyari na upate docket yako uende. Si unakumbuka? Si you remember telling me that? Ukiniambia you only want to get kwa Kanyari, alafu Kanyari upate docket yako. Mimi nikaambia Kanyari hivi hivi, sawa? Eh? Rish Kamunge, I'm telling you, you dared the wrong person. You dared the wrong person. You dared the wrong person, my friend. This is Peter Kioi. I'm telling you, you dared the wrong person. I have nothing to lose. I have nothing to lose. Hakuna makosa ambayo hii dunia kuchezea an idler. You will give them a job. Hakuna kazi mbaya hii dunia kuchezea mtu mwenye aogopi kitu. I am telling you the reality. Yes. Nakwambia ukweli. You cannot tell me that. You cannot tell me that. Kwani hiyo mtaa unaishi? Hiyo mtaa unaishi hapa Ruiru, hapo bypass, ukiingia na Greenspan, unaingia unaenda kwa nyumbani Kamunge na akawapeleka mpaka bedroom. Wewe, kitu ingine gani unafanya a part of importation of men? Wewe, nikome mimi. Nikome. Na nimekuambia these people that wanalia kwa jina yako, tunakuja nao kwa ofisi wako. Na I will be the leader. During Jeff Mwathi, wakati wa Jeff Mwathi, I was the leader wakati tulisimamisha magari Thika Road. The first time Kenya ilifunga barabara Thika Road kwa sababu ya mtu, tunasema justice. Sio kwa sababu ya mtu amegongwa kwa barabara. Tulifunga. Kama tuliweza kufunga barabara ambayo inasimamiwa na Kenha, wewe hiyo ofisi yako na ni kangaroo court, kwa kangaroo office, unafikiria tuwezi funga? Wewe unacheza na Peter Kioi wewe. Nitaleta watu hapo. It is not the way you think. This is 2025. This is 2025. And 2025 we are saying no to agencies za mashamba, no to agencies za kupeleka afadhali Kenya ibaki na mbili ama mniue. Vitu ni ngapi? Wewe Prince Mwiti, wewe unaweza enda event gani wewe Mwiti? Isipokuwa wewe uattend event za boyfriends wako na uende kwa candle lighting. Wewe nikome wewe macho moja. Takuzima hiyo ingine. Anyway, he's my friend. So guys, sikiza niwaambie, this is Peter Kioi. Na nimekwambia Rish, si ulikuwa kwa ofisi huko, si ulikuwa kwa ofisi ya nini? Ulikuwa kwa ofisi ya nini? Ya Nakuru jana na juzi. Nitakuonesha ukirekodiwa, la sitakuonesha ni nani. Takuonesha Morio. Mimi nakwanga hapo. Nakwanga hapo hivi kiplani. Unanielewa eh? Wacha niende Telegram hivi ni kama. Nasra watching alipona abruptly. Alafu naandikiwa ati akikufa ako kwa mikono yangu. Nitamweka kwa mikono yangu mpaka kwa friji yangu, nikomeni. Niletee ujinga mnaniambia mimi. Mnataka kunitrip nani?
Nilikuwa nataka nikuulize, if I want to do disciplinary to someone, can you help me do it? Hmm?
Wache Lord. Amesema she is ready even to kill me. She is even ready to kill me. Ndivyo amesema hapo kwa hii video. Iko hapa, niko nazo. Niko nazo mingi sana. Anasema she is ready to give money to kill me. Kioi. Kila wewe. Utakuja kwa magoti penye niko. Nikwambie ukweli. Nyamba ni nyambe. Yeah. Niwaambie ukweli. Twende nalo. Come with it. I come out with it. Yeah. Na nimekuambia leo. Hata nikifunga macho Rish Kamunge, you cannot come close to me. Hata leo nifunge macho nilale hivi. Na ujua hakuna mahali najificha. Kuja nyumba ngapi? Mbili. Orange House number B4. Namba yangu ni 0740578603. Ama ukuje Pearl Height Building B5. 0740578603. My email is sarunipeter7@gmail.com, sarunipeter021@gmail.com. Nyumbani kwetu, nyumbani kabisa mashinani ni Loitoktok, sehemu inaitwa Kisanjani. Hapo ukifika uliza boma ya Kioi Oleshongo utanipata. Na penye ninakaa all account yangu inaitwa Peter Kioi MVP. Na niko na passport hapa ambayo haiendi bado popote. Naweza kupatia mpaka namba yangu ya passport saa hii. Nakupea mpaka namba ya passport BK508116. Namba yangu ya ID hata ni 40537150. Yes, that is Peter Saruni Kioi. Ni nini? Mnaogopa nini? Mnaogopa nani huyo sasa? Huyo ni nani mwenye anaweza kunitisha mimi? Wewe. Fatsa kunitisha. Wachana na wewe. Wachana na wewe. Wewe ni a very minute thing. Mimi nitadili na wewe with 0 shillings. Fear is gone. Fear is gone. Fear is gone. Fear is gone. Nakwambia ukweli. Fear is, I'm telling you. This is Kenya. Hamtatusumbua. There is only one person that should disturb our mind right now. Na huyo tutadili na yeye when it comes to casting votes. Not others. Not others. Hakuna. Wengine mnatutisha na nini? Kutua. Wangapi wamekufa? Mnatutisha na nini? Kukata vidole. Kateni. Kateni hata ulimi. Kateni hata makende. Fanyeni ile kitu mnataka. Mimi ni Peter Kioi MVP. Nimekuuliza swali. Rish Kamunge, kwa kichwa yako mzuri, your head, if it is functioning, because sioni kama ina function Rish Kamunge. Sioni kama ina function. Sioni. Rish Kamunge, if you're really functioning well, hii ni nini unafanyia mtu? Nimekuuliza swali. What is this? Unafanyia mtu. The Trust Pin agencies ndio hii. Trust Pin. Ndio hii. Hii ni unafanyia mtu. Amekulipa total of 157. Hajatoka Kenya. Hajatoka Kenya, umemdeduct 120K. Unamrefundia 36,000. Nakuuliza, hiyo ni unafanyia mtoto wa mtu? Hiyo unafanyia mtoto wa mtu? Unafanyia nini mtoto wa mtu? Hiyo ni nini? Rish Kamunge, unafanyia mtoto wa mtu? What is that? You're doing to someone's kid? What is that?